Karibu tena mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Bi Beatrice Elachi ameunga mkono mkataba uliotiwa sahihi hapo jana kati ya waziri wa ugatuzi Bwana Eugene Wamalwa na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko wa serikali kuu kuchukua jukumu la kusimamia vitengo vinne vikuu vya kaunti hiyo. Huduma ambazo zitasimamiwa na serikali kuu ni huduma za kaunti za matibabu, uchukuzi, ujenzi pamoja na mipango ya kaunti. Mkataba huo utaanza kutekelezwa tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa Machi.
I want to say the president has breathed life into the Constitution on Article 187. What we would want to see is how the Senate repackages or unpacks the whole Article 187, because it's not just Nairobi. Remember, Nairobi, we are in a scenario that is also very tricky, because the governor being on trial, also now, for me, I want to thank him, because he did not just look at himself, but he has looked at the 6 million Nairobians who need services. And so he has felt these are the critical services. Why can't I hand them back to the national government? And when things become to normalcy to Nairobi, you have a right now to write to the national government to return back the functions.
Na leo mtazamaji, imekuwa ni zamu ya chama cha ODM na chama cha Maendeleo Chapchap kufika mbele ya jopo kazi la BBI, huku chama cha Chungwa kikitaka wizara ya ugatuzi kubanduliwa. Akizungumza wakati wa kuwasilisha maoni ya chama cha ODM mbele ya kamati ya BBI, mwenyekiti wa chama hicho Bwana John Mbadi amewasuta viongozi wanaopinga mikutano ya hadhara ya BBI. Gavana wa Machakos Alfred Mutua pia alitaka bunge la Seneti kuondolewa ili kupunguza gharama ya mishahara inayolipwa na serikali.
Space for people to talk. They may not say the right things, but let us correct them and leave it there. Because this is the time for ventilation. If we start defining for people what to say, we may gag the people.
When we talk about unbundling, we know that the process of unbundling functions was not completed by the Transitional Authority. We believe, if you look at what the Devolution Ministry does, mambo ya maji, all those things, disaster management, we believe that once the unbundling of functions is completed, then a Ministry of Devolution will essentially be superfluous.
Persons running for executive positions should also be allowed to run for legislative positions. This will accord them a platform to address their policy issues where one loses the ultimate position and reduce appetite for street demonstrations, which in our current scenarios are the only political option for election losers.
Kwingineko, baraza la maimamu katika eneo la North Rift limewakashifu wanasiasa wanaotoa matamshi ya chuki kwenye mikutano ya BBI. Wakizungumza mjini Eldoret, viongozi hawa wanawataka viongozi wa kisiasa kuhubiri amani badala ya kuchochea umma.
Rais mtukufu Rais Kenyatta na makamu wake wasimame imara na kusisitiza hiyo kitu inaitwa BBI ikae kidogo mpaka 2021, sababu tunaona kama ile mkutano ilikuwa Narok inaleta ukabila, na hii ukabila itakutuletea si shida, itaturudisha mpaka mwaka ile ya 2007. Na sisi tukiwa North Rift hatupendi kuona maneno ya kupigana au amani ikose kwa Rift Valley. Sisi tungependa kwamba hii maneno isimame na viongozi kila mbunge arudi kwa bunge, kwa eneo lake la bunge, na kila kaunti gavana asimame kwa kazi yake ya ukavana, na mambo yote kila mtu aende kazi mpaka 2021. Mrudishe hiyo maneno ya siasa, ndio tutasikiza kidogo, lakini kwa saa hii iwachwe kabisa, sababu inaleta ukabila.
Asante sana. Na tunaye Sheikh Abubakar Bin, tumemsikia akisema kwamba angetaka wanasiasa wasitishe siasa. Binafsi yako na kwa niaba ya maimamu mnasemaje?
Kwa hakika, kwanza hakuna Mkenya yoyote anaipinga BBI. BBI imekubalika na pande zote, lakini kwa hakika tumesikitishwa sana kuona misururu ya mikutano imebadilika, imejenga chuki, Imekuwa ni kuhubiri chuki badala ya kuhubiri amani. Madaraja yaliyoundwa ambayo ndiyo ni madaraja ya amani imekuwa ni haijakauka, haya madaraja yanataka kubomolewa. Hili linatusikitisha. Sisi tunaomba wanasiasa watulize siasa za chuki. Nchi yetu ilikuwa katika joto kubwa katika 2007, 2008, mpaka joto hili kama baraza la maimamu, nakumbuka vizuri tulishirikiana na Catholic marehemu Bishop Korir kuleta amani katika nchi hii, mpaka Mungu akatusaidia ikaletwa amani. Lakini saa hii naona maneno yanatoka na wengine wanasema wacha watu wakohoe, watoe makamasi. Makohozi haya yanaweza kutoka ya damu. Ikitoka ya damu itaambukiza kile kirusi cha kirusi hatari, na kirusi hichi kikija hatari tutakuwa kukitibu ni itahitaji gharama kubwa. Tunaomba, narudia kusema hili, amani ni umuhimu zaidi katika taifa letu kuliko mtu yoyote. Wanasiasa kokote wameanza vizuri, wakaenda Mombasa wakaanza kutia chuki, wakasema sijui Waarabu walinyakua mashamba ovyo ovyo. Hii Mwarabu ni nani? Mkenya yoyote ni Mkenya, na Mkenya yoyote ana haki kumiliki kitu chochote mahala popote. Hapa Uasin Gishu County sisi tumetangamana na makabila zote 45. Tunaishi kwa usaidizi na uwiano. Sasa leo kukiwa kutatishiana hivyo ni kumaanisha wale makabila mengine wanaishi tumbo joto, na hili ni jambo ambalo kwamba linatusikitisha. BBI tunaitaka BBI ile jopo ambalo linalipwa kwa kodi zetu ya Yusufu Haji, wafanye kazi zao mzuri, waje wachukue maoni yetu. Tumetayarisha maoni yetu, tutawapea ili tuijenge BBI, mshikamano na amani na utulivu katika taifa letu tukufu la Kenya. Hakuna kitu muhimu duniani kama amani. Biashara hazitofanya vizuri, ibada zetu hapa kwa misikitini hatutaenda vizuri kukiwa wanasiasa watatuletea mchafuko. Na tumeamua sisi kulizungumza swala hili kwa sababu tumeona wanasiasa watakapolizungumza swala hili itaonekana majibizano baina ya wanasiasa, kundi la Tangatanga na kundi la Ikieleweke. Tukaona sisi kama baraza la maimamu tuje tuwakanye waache siasa za chuki, wahubiri amani.
Na mtazamaji, ni majonzi katika kijiji cha Iyala eneo la Mahoko kaunti ya Kakamega baada ya watu wasiojulikana kumvamia bikizee wa miaka 95 katika nyumba yake na kumnajisi kabla ya kumdunga kwa visu na kumuua papo hapo. Wakazi waliopigwa na mshangao wameelezea hisia zao kuwa maafisa wa polisi wamezembea katika kudumisha hali ya usalama. Kisa hicho kimetokea siku chache baada ya watu wanne wa familia moja kukatwa katwa na watu wasiojulikana katika kaunti jirani ya Vihiga.
Sasa vile niliitana, tunazoea kumuita tu Senje. Nikaita Senje, Senje mara tatu. Hakuwa anaitika. Nikasukuma mlango, nikaona Senje amelala kwa kitanda uchi, hana nguo yoyote na damu imejaa kwa shingo yote. Nikastuka nikasema hapana, Senje hatujui kama aliuawa, lakini tunaona ameuawa kwa sababu ako na damu na hana nguo. Alikuwa amekaa tu kama mtoto mchanga mwenye hana nguo yoyote. Sasa tukastuka tukashangaa nini imetendeka kwa Senje, lakini mimi naomba tu kama ni mtu alifanya hiyo kisanga, Mungu tu amhurumie ama amsamee na apatikane, kwa sababu Senje tunampenda, yeye ndiye analea watoto wetu, yeye ndiye anangoja maboma zetu. Senje tunampenda sana sana, tumehuzunika sana sababu ya kifo yake. Asante.
Hii ni huzuni katika familia yetu kwa sababu huyu ni mama wa miaka nyingi, mama wa hekima. Tangu asaliwe hajajua mume, hajaolewa, tunakaa naye kwa amani.
Kwingineko, balozi wa Kuwait nchini Kenya Husai Rashid Al-Faran ameongoza sherehe za kuadhimisha miaka 59 tangu taifa hilo kujinyakulia uhuru hapa jijini. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali. Hata hivyo, Al-Faran ameitumia fursa hiyo kuelezea faida ya mahusiano ya zaidi ya miaka 50 kati ya mataifa haya mawili, huku akielezea baadhi ya miradi inaendelezwa humu nchini.
Has played leading role in supporting various development projects in Kenya besides direct aid. The relationship between Kenya and Kuwait is very strong relationship and have been strong for the past 52 years since the diplomatic relationship started between the two friendly countries. The support that we get from Kenya during the 1990 crisis will be still remembered in the heart of the Kuwaiti people. And that's why the position of Kuwait and its people is strongly with Kenya in every step that needed the support of the state of Kuwait. We have two institutions, Kuwaiti institutions that are based in Kenya, and they have been doing lots of charity work and lending hand to the needy people, to the orphanage, to schools, to hospitals, including the eye surgery, which is very important, and I feel that it should be a priority. We've been digging also boreholes, building schools, building clinics, and this is our duty to establish this in our friendly Kenya.
Familia 15 za ukoo mmoja katika kijiji cha Dago, kaunti ya Kisumu, wamesalia bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa alfajiri ya leo katika kile kinachoonekana kama mzozo wa ardhi ya ekari 16. Hii ni mara ya tatu familia hizo zinapitia hali kama hii. Sasa wanamlaumu mmoja wao kwa masaibu wanayopitia, wakidai anataka kuondoa kwenye ardhi ya babu yao.
Odhi otieko pesa ok nodewo ni koro nyithindo ma odong' mane ni ka miluongo ni Otieno kod owadgi.
Ikifika leo saa 10 ya usiku tumestuka, watu wameingia na marungu na bunduki, maskari ya nini ya maskari ya Maseno OCS ndiye alikuwa wanaongoza. Nikashtuka tu tingatinga jembe yake iko kwa paa yangu ya nyumba. Nikitoka nje wakaanza kunipiga, wakaniuliza, wakaniambia ati mbona ndio nimeshakwambia tuame na umekataa.
Ndugu ya baba mwenye shamba iliwekwa kwa jina ya babake. Sasa vile babake huyo babu alikufa, alifariki, because yeye ndiye alikuwa mkubwa ndiye aliwekwa as the custodian for the other brothers. Huh? Sasa ndio vile walikufa, huyo kijana sasa alishikana na wengine, especially Samson Mzungu Tumbo, wakafanya fake succession ili wauzie Stima Investment.
Na mtazamaji, baada ya hiyo taarifa basi ningependa kusema kwamba ni tamati ya taarifa zetu za Mbiu ya KTN kwa siku ya leo. Mimi naitwa Nicholas Wambua, naondoka, ila uwanja huu na waachia mwenzangu Ahmed Bahaj ambaye anakujia na taarifa za michezo kwenye Zilizala Viwanjani. Salia hapa ndani ya KTN News.